Lokoma Radio ambayo unanitazama sasa hivi na ambayo unanisikiliza. I go by the name Twitch na siko peke yangu, niko na mnyamwezi kabisa kuitwa Alois pamoja na Teddy Nana, na hii hapa ni exclusive interview kabisa.
Yes sir.
Tuko na the female video vixen ambaye anajulikana kitanzania nzima, namaanisha kwamba ana tuzo yake ya TMA.
Mhm. Aha.
Yeah.
Sijui unanielewa vizuri eh?
So video vixen tu ni msichana ambaye video vixen yani anayejulikana mpaka na BASATA kwamba tunamjua huyu video vixen kutokana na kuwa na tuzo yake ni kubwa
Imagine.
Wanawake kwenye kujiongeza minyama bwana.
sana hii.
Hebu tupigeni makofi kwanza Sugar Queen.
Lazima niseme. Hii ni kubwa
Welcome.
Karibu sana, karibu sana Lokoma TV.
sana. Karibu sana Sugar.
Karibu.
Asante.
Kama unachota maji ivo ivo, inama ivo ivo, twende mpaka chini ivo ivo.
Sugar Queen mwenyewe. Mzima mami?
Mzima,
Uko poa wewe? Karibu sana.
Poa.
niko poa, namshukuru Mungu.
Yeah.
Yes, be free, be free. Hapa ndo Lokoma TV, Lokoma Radio. Na kijana wangu hapo unamuona huyo mbele yako.
Karibu sana. Sugar Queen, hivyo hivyo.
Inama.
Kama
Hatari.
Hivyo hivyo.
kuchota maji.
Yaani ukimwona Sugar Queen tu yani hivyo hivyo inakujia. Mshagundua kwa kitu?
Kabisa. Sema ni hatari Sugar Queen. Unajua kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa nimeitazama hii video vizuri sasa hivi ndio maana nikagundua nikasema bwana mzee kumbe sisi sio poa.
So poa. Kama uweke makazi hivi eh?
Sugar Queen hapo unaweza ukamwona, unajua ukimwangalia kwenye video anaonekana ni mkubwa kidogo. Ukimwona ukikutana naye hivi live ndio unaona gundua kwamba ana mwili mdogo.
Oh.
Mwili mdogo afu mambo makubwa.
Na nikikumbusha ngoma ya Sugar ya Baddest hiyo Inama sijui na vitu kama hivyo.
Hivyo hivyo inaitwa.
Kitu gani kwamba ukikumbuka ile video, yani ukikumbuka tu video, kitu gani kwanza cha kwanza unakumbukaga?
I think naweza kusema hii
Sema.
Wewe sema tu.
inaitwa miunofeni.
Yeah, miunofeni sasa ile ambayo mdada alikuwa ananyumbulika nyumbulika mule. Huyo hapo sasa Sugar Queen tunaye leo.
Ndo mwenyewe huyu hapa ya.
Hatari sana. Anyways, tuko live pia, unaweza ukatu drop comment yako sasa hivi kupitia kwenye Facebook ama kwenye Instagram page yetu inaitwa Lokoma TV na YouTube Lokoma TV, alafu then una drop comment yako pale, unakuwa ni moja kati ya marafiki zetu.
Yep.
Sugar Queen, you look nice by the way.
Amependeza kidogo.
Umependeza sana, simple but iko poa sana.
Asante sana, asante.
Kitu kimoja ambacho nimekipenda ni kuona umetengeneza heshima ya video vixen,
No video vixen.
Yeah.
ambapo kimsingi mimi sikuwahi kujua kama wanatambulika na BASATA.
Haikuwa hivyo mwanzo.
Na ni kweli haikuwa hivyo
Haikuwa hivyo mwanzo.
Kweli kweli.
mwanzo kabisa. Na mimi nimeshangaa hapa wakati natazama video yako kwenye Instagram, jinsi ambavyo ulitoa salamu zako, na nikafurahi kuona kama serikali, maana BASATA ndo serikali yenyewe kwenye upande wa sanaa. Ilikuwaje kwako mara ya kwanza unapanda kwenye stage ya tuzo za Tanzania Music Awards?
Kwanza kabisa kitu ambacho Baraza la Sanaa limeleta heshima kwenye mziki, hasa kwa upande wetu sisi ma video vixen, ni kutuweka category yetu kwenye kuwania tuzo.
Okay.
Kwa sababu zamani ilikuwa ni tofauti. Kwanza skendo ilikuwepo ni kwamba ma video vixen hawalipwi. So BASATA wamekuja kwa kuonyesha kwamba hawa watu wana haki na pia wanatambulika. Serikali imeua maneno yaliokuwa mtaani kwamba sisi ni tunafanya biashara tu tofauti na mziki, ni watu ambao tunatumia miili yetu kupata kazi. Kwa hiyo BASATA kutuweka sisi kwenye
Hey, tena hilo noma.
Tuzo.
category, yani kutokuwa tu kwenye tuzo, kuwa nominated, kwamba mtaani kwako wanakuona wewe video vixen ambao wanakuonaga unavaa uchi, upo kwenye category ya heshima, tena ni taifa, yani Baraza la Sanaa Tanzania
Video za watu.
Yeah.
wamekuweka ukiwa unavaa vile vile, lakini pia wamejua kwamba pale unajitafuta na pia kile ni kipaji. Wameweka heshima yetu kubwa sana huko mtaani, hata kwa wale walioshindwa nominees pia imeongezea heshima kwamba wale ni watu wa kuwaheshimu pia.
Okay.
Yeah, sure.
Ulikuwa katika kategoria yako ulikuwa unashindana na nani ambao unakumbuka kwa haraka haraka?
Mimi nimegombea mara mbili. Mwaka juzi mimi nilishindwa, mwaka huu ndo nimepata.
Hii hapo ambao umeshinda ulikuwa unagombana na nani? Gombea.
Kulikuwa na mdada mmoja anaitwa Faiza Omari, mwingine anaitwa Zumani, mwingine anaitwa Sherry.
Ndio. Ndio.
Sasa shida ni kwamba kule BASATA mnaandikwa majina yenu kabisa ya ukweli.
Ulifanya registration kabla ya kufanya kuingia, yani kwa maana ya kwamba wanakutambua kama msanii.
Huwezi kuwania tuzo kama kwanza huna cheti cha BASATA.
Au uliwasema kwa majina ya umaarufu labda kwa watu kuwaelewa haraka haraka.
Zumani ni hivyo hivyo, Faiza Omari ni hivyo hivyo, Sherry ni hivyo hivyo.
Ehe.
Kuna Nasla, Pu,
Okay, katika vitu ambavyo nimeona umeongea siku ambayo unachukua tuzo yako, ulisema kwamba nominees wote ni washindi. Hiyo ni kitu kizuri sana kwamba umewa appreciate na wenzako kwamba sisi wote tumeshinda, lakini mimi tu nimechaguliwa kuwawakilisha. Unadhani ni kitu gani cha utofauti kilichokuonesha kwamba wewe hapo ndo unapaswa kupata na sio wakina Zumani wala Sherry?
yeah. Kwanza kabisa kabla ya kuwa na kina Zumani na Sherry, tukumbuke hivi vitu vilitangazwa kwenye mitandao. Kwa hiyo watu walioenda kuwania ni wengi sana.
Okay.
Mimi niliona mfano mzuri pale nilipokuwa nimekaa ile siku ya tuzo, kuna mtu alikuwa anagombea na yeye ni msanii anatoka mkoani kabisa, ifahamu Dar es Salaam.
Ndio.
Na alikuwa nominated kwenye category moja na wewe.
No, sio na mimi, sehemu nyingine.
Okay.
Kwa maana hiyo taarifa ziliwafikia watu wengi mpaka kuchaguliwa tukakutoa kwamba sisi ndo tunaweza kuwania, na maana tunachuana. Ni kura na vitu vidogo tu vimetofautisha.
So ulikuwa na watu wengi sana kwamba ulijua kuinfluence.
So watu wengi, nikwambie kitu kimoja, kuna wasanii wengine wanaimba mziki tofauti tofauti, sio unanielewa? Kuna wasanii kabisa, mfano kama taarab. Mimi napenda sana taarab, lakini watu hawapendi. Mashairi ya Mule ni mashairi mazuri sana. Kuna taarabu zinajenga kama mkuki kwa nguruwe tumefundishwa. Ukiona matatizo kwa mtu tuyafate, sijui
Ah!
Wacha bwana.
nini.
Kabisa.
Mambo ya habari,
Kama
Wewe kweli unapenda.
mambo ya pwani.
zako akiwa ananyolewa, tia maji nywele zako, sijui nini, lakini watu hawavipendi.
Omari huyu huyu ndani. Okay.
Wanataka sasa hivi amapiano na nini. Kwa mimi nina vitu fulani ambavyo vijana wanavipenda kwa sasa hivi, nimejiongeza ongeza fulani kwa vijana.
Sawa.
Safi sana.
Sugar.
Okay.
Watu wanasema asilimia kubwa ile tuzo ambayo umeipata ni kama ya mchongo, yani wewe umepewa, yani haikuwa na vigezo hivyo, yani kwamba kwa kazi ambazo umezifanya na vigezo kwa muda ambao upo kwenye game, labda kwa mtu ambaye anakuangalia, labda ni vigezo gani ambavyo unahisi vimekufanya wewe ukashinda ile tuzo TMA?
Vigezo ambavyo mimi nahisi vimenifaa kwa upande wangu mimi ninavyojiona mimi na watu waliopo nyuma yangu. Kwanza mimi I have a spirit of what I'm doing. Nakipenda sana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuigiza uhalisia.
Yani spirit of nini fashion, spirit of
I have spirit, yani na feel ninachokifanya. Kwa hiyo nikiona kamera najua natakiwa nifanye nini.
okay.
Kwa hiyo I have spirit. Wewe unaweza kuwa unaniona tuna shoot, lakini that was my dream what I'm doing. So kwamba nimepotea
Okay.
Okay.
njia.
Kwa hiyo ulianza muda mrefu.
So yeah.
Before, kabla tujaanza kukufahamu kwenye video mimi ambayo sisi mimi nimeanza kukujua kwenye video ya Baddest.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Ndio ambayo nahisi kwangu imekutambulisha. Kabla ya hapo nyuma kuna video yote ambayo ilishawahi kukutambulisha kwenye industry. Ilikuwa ni ya?
Yeah, nina video ya Fobi, nina Lavalava inaitwa ile ndo ilinipeleka sana. I mean ilipeleka kivipi? Ilinipa kazi, madirector wakaniamini.
Aha, ya Lava Lava.
Na I remember inaitwa Komesha.
Nyimbo gani hiyo?
Ilikuwa kembamba kembamba, ndo sasa ule ndo mwili wangu wa sasa hivi.
Sasa hivi ya.
Ulikunywa dawa kidogo ukapungua au?
Sasa unajua ukirelax kuna muda mtu una relax.
Kizuri. Manake
Kwa Sugar unataka kusema kwamba mtu ukirelax tu, mimi sasa hivi niamue kurelax nitakuwa mwembamba zaidi.
Inatoka afu mwili haupangwi.
Kwa wewe ulifanyaje mpaka ukasema nataka mwili wangu wa zamani urudi?
maki hapa amebadilika.
Ni kuamua cause mimi napenda, yani sitaki uzee.
Tiza au nini nini?
Sijui mnamuona jana Mena. Kuna
Hii ngoja kwanza. Umesema wewe hutaki
Hataki uzee.
mimi sitaki, nataka niwe kadogo kadogo.
kama Kajala vile, yani hataki kuzeeka.
Alafu napenda, yani napenda kimwili, kuna kimwili fulani nakitaka, yani shape nataka iwe kwamba nina vips fulani alafu niwe na kitumbo fulani, lakini ndio hivyo.
Ndo yani ndo unapoelekea kwamba sasa hivi bado ndo tunapoenda sasa.
Kitumbo.
Kitumbo kiko sawa sasa hapa ndo kile mazoezi fulani vya hips hips nini kula kujazia, lakini
Lakini sio dawa.
Lakini
nikiwa najihakikisha tumbo.
nenda vizuri.
Sio da.
Yani okay sawa, unamaanisha kwamba
Yani tuseme Tanasha Donna, mwili wake unanichanganya sana.
Tanasha ndo anakuinspire.
Nimeupenda tu mwili wake ulivyokuwa.
Lakini siku hizi si mnaenda mnachoma sindano na kadhalika.
Okay sawa. Yeah, Uturuki huko mtu kata utumbo.
Kwa mfano juzi mimi nimeona juzi ilikuwa ni juzi siku mbili nyuma zilizopita nimeona Zari ameenda ametengeneza
Ndipo.
Dimples.
dimples, kajifanyia massage na kadhalika, japokuwa yeye hasemi.
Yeah. Na haogopi. Yaani uzuri wa we Zari haogopi kusema. Zari anasema niwe comfortable. Nimetengeneza ili niwe comfortable. Nikwambie tu.
Wewe katika kukonda kuna dawa gani ambazo umetumia?
Sijawahi kutumia dawa. Mimi napenda mazoezi, najinyima, kuna vitu, yani vitu ni vingi, kwa hiyo kila mtu ana vitu vyake anavyovitumia.
Yaani unapunguza kula.
Okay.
Huyu kuna zoezi ambalo alifanya. Au nyinyi mnasemaje?
Ratiba yako kwa siku wewe kwa haraka haraka ikoje labda?
Unajua kila mtu ana kitu chake ambacho anajua, kwa na kitu na vitu yani
Sugar pale ameamka asubuhi mpaka anapoingia usiku, anaporudi kitandani, ratiba yake ikoje kwa siku haraka haraka?
Mimi nikiamka asubuhi,
Kwenye mic kidogo.
cha kwanza kabisa mimi sipendi kulala usiku.
Mtoto wa viwanja.
Popo.
Sio viwanja, sometimes nakuwa tu nyumbani.
Unafanya nini wewe usiku?
Nachezea simu, naweka muziki au nakuwa na mtu napiga naye story.
Baby.
Okay.
No.
Inawezekana.
Uko single.
Baby wangu mimi aishi Bongo.
Yuko wapi baby yangu?
Ah.
Hiyo mpya hiyo.
Kwa hiyo sasa wewe kama upendi kulala usiku, it means asubuhi unapoingia hapo ndio unaanza kulala.
Usiku ndo muda mwingi nakuwa sana naongea naye.
Baby, yuko wapi? Yuko Dubai au wapi?
Yupo.
Yuko wapi? Nchi za nje huko?
Hata mkoani.
Bwana umesema sio Bongo. Hebu tuambie basi wapi?
Anyways, kuna kitu malizia.
Tuambie wapi, anaishi wapi?
Hapana bana.
Lakini aishi Bongo. Wewe umevuka boda kama Hamisa Mobetto.
Anaishi Dubai. Hamna bwana.
Kwa nini sio Mbongo? Basi sawa, kwa nini sio Mbongo?
Mbongo.
Na najua wanakutafuta sana.
Nimekosea. Bahati mbaya.
Hujakosea bwana.
Kuna kitu anatuficha.
Huku tutafika. Tuende naye kwanza taratibu.
Tutakuja.
Kabisa.
Tutaenda vizuri. Nimeona umeposti kwenye page yako ya Instagram, rest in peace kwa Haitham, moja kati ya wasichana ambao wamestruggle sana kwenye industry kuhakikisha mziki wake unafanya vizuri.
Kabisa.
Mlikuwa na ushikaji marafiki?
Ndio tulikuwa tuna ushikaji mkubwa sana kabisa.
Okay. Ilikuwaje kwenye kazi na kadhalika au nini? Yeah.
Kwenye kazi, maisha halisi, Haitham alikuwa ni mtu mwenye upendo sana. Hata kama angekuja kufanya leo interview na nyie, na imani nyie wote mngempenda. Yeah. Alikuwa ana uwezo wa kuwateka nyie wote hapa mkampenda.
Okay.
Mara kwanza wewe unakutana na Haitham ilikuwa wapi? Na ilikuwaje mkawa washikaji na urafiki ukaanza mpaka tukawaona ni time za mwisho, project ya mwisho Haitham mwenyewe ameachia mko wote?
Yeah.
Hivyo alikuwa wote studio?
Studio mpaka wanapeleka kwenye radio nini, wako wote, zile
Studio, radio.
Nimeona zile.
challenges za ngoma wanacheza.
Na kitu ambacho nyinyi pia hamjakiona nadhani ni kwamba Sugar Queen amemweka Haitham mpaka sasa hivi kwenye wallpaper yake.
Yaani ni rafiki wake wa karibu sana. Hem, tueleweshe, mara ya kwanza unakutana na Haitham ilikuwa wapi na ilikuwaje mkawa marafiki?
Yeah, sana. Mara yangu ya kwanza kuonana na Haitham nilikutanishwa naye na mtu, yani nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu anaitwa Mzee wa Bwax.
Yeah, mwimba singeli yule.
Yeah. Ndo yani aliniambia hivyo, uko wapi? Nipo Tabata. Tupo kwa Haitham hapa, njoo. So nikaenda pale ndo tukazoeana hivyo.
Na kwa marehemu alikuwa alishawahi kulalamika mbele yako labda ana tatizo la kuumwa mara kwa mara, kwa sababu kwa kifo chake ni kama imekuwa ghafla hivi.
Yeah, hata kuumwa kwake.
Kwa sababu ni washikaji, wewe ndio ulikuwa rafiki yake, si ndio?
Yeah.
Sasa taarifa nyingi labda za mwili na afya na kadhalika, utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao utakuwa unajua kwamba alikuwa analalamika na kadhalika.
Yeah. Haitham alikuwa hakoi, alikuwa alalamiki kifua. Labda kama maradhi alikuwa anamsumbua ndani kwa ndani, ilikuwa tu ni ule ugonjwa wa kawaida, labda ile tunapigiana simu, homa imenishika ile nini, tunaumwa, ile ni kawaida. Lakini kuniambia eti kifua kimeniuma. Na mara ya mwisho tulikuwa tunaongelea project yake ya mafuta. Kuna nyimbo alikuwa anatakiwa atoe na Mzee wa Bwax ya mkorogo umepanda bei, kila mtu ajichubue, ambayo ilikuwa ni project tunataka kuachia kwa ajili ya mafuta yake.
Singeli.
Yape nyumbani.
Alikuwa ni ana product zake.
Ya shazitengeneza zipo.
Okay.
Yaani mafuta nayo yalikuwa ni mkorogo.
Ni, no, sasa ni si unajua maneno ya Kiswahili
Niona alikuwa na post sana. Kuna vi product fulani.
Yaani hayo mafuta yalikuwa ni mafuta ya nini?
ya kung'aa, ya wadada ya.
Ya mwili. Ya, okay, sawa.
Kuna masela.
So mpaka mimi nilichoona hapa, mpaka wewe umejua kuhusu hayo mafuta, inawezekana Haitham alikuwa na marafiki wengi lakini kuna wengine hawakujua kama hata kuna hiyo nyimbo. Wewe ulikuwa ni rafiki yake mzuri sana.
Yeah. Tukawa tunatakiwa tuiachie na tukawa na hivyo vikopo. So ile siku ndo tulikuwa tuna discuss hivyo, na pia tuliachana, alikuwa anaenda kwenye show, nilikuwa naenda nyumbani. Baada ya hapo akanipigia simu, naumwa, najisikia vibaya, njoo nyumbani.
Alikuwa anakuambia anaumwa nini?
Ghafla hivi.
Yaani kuambia anaumwa.
Sikuweza kuuliza sana, tunajua ile najisikia vibaya, umekunywa dawa, inaendelea vizuri. Baadaye akaniambia naendelea vizuri. Sasa kuna vitu fulani nilikuwa navihitaji, nina shida navyo, vipo kwake. Nikawa namwambia nina shida navyo, akawa ananiambia kwamba sipo nyumbani, nimekuja kwa mama mara moja na shemeji yako pia amesafiri, hamna mtu wa kukupa, kwa mama yake Kiwalani.
Kwa mama wapi? Okay.
Akasema okay sawa, hamna shida.
Yani wewe rafiki ulikuwa hautaki kujua nini hasa kinachomsumbua, yani kumuuliza ni homa, tumbo, kifua, kitu gani?
Yeye alikuwa anaongea na mimi kama kawaida, yani hapo bado hajazidiwa.
Yaani wewe ukadhani kwamba ni kujisikia vibaya kwa kawaida.
Ya, na yeye alikuwa anielezea kama ni hivyo nini, ananiambia narudi
Kwa kawaida.
Najisikia vibaya.
hospitali. Baadaye wakanipigia simu Bwax, nakumbuka nilikuwa nimetoka huku nafuatilia mambo fulani. Narudi, akaniambia Bwax uko wapi? Nikamwambia nipo hivi narudi nyumbani, akaniambia hebu njoo Kiwalani. Haitham hayuko sawa.
Okay. Sawa sawa. Naomba tuishie hiyo story ishie hapa. Tu change upepo.
So, sorry kwa kukumbusha kidogo. So wewe kama rafiki, turudi kidogo kwamba unaweza unajua issue nyingi, ndoto nyingi ambazo
Okay.
Aloy, tuipe muda kidogo.
Haitham alikuwa anataka ulikuwa unajua vitu vingi ambavyo Haitham alikuwa anataka kuvitimiza kama hivyo mafuta, nyimbo yake na ana mtoto pia.
Tuipe muda. Sawa.
Umejiandaa vipi kwamba kuwa sehemu ya Haitham, yani kama huwezi ukaziba pengo lote actually no, lakini kutimiza vitu vyake ambavyo amevitaka, kumsaidia hata mtoto wake,
Kuenzi ule urafiki.
Hususan maki nimeona anapenda sana mambo ya urembo.
yeah,
Nimeingia Insta live hapa nikaona.
So yani kutimiza hata ndoto zake, hata kuongea na shemeji, haya mafuta yasiishie hapa, twende nini.
Hivi vitu vyote na vipo kichwani mwangu navifikiria, lakini kwa sasa Bosha ni mtu anahitaji faraja tu. Hatuwezi kumuingizia masuala ya mafuta au nini, kwa hiyo tumempa muda kwanza.
Kweli. Kweli.
Lakini kamara
Tunachohitaji sasa hivi ni faraja tu.
Ni kweli.
Hatuwezi kuongelea mafuta wala chochote wala mziki wake wala chochote.
Au labda tutafanyaje? Lakini vipo kichwani mwako.
Kuvienzi vipo kichwani mwangu. Kikubwa tu ni mtoto, tumjali, tumpende. Hiki kipindi nilitamani Watanzania wote tuhakikishe wale watu wawe na furaha.
Kweli.
Sawa. Kwa kumalizia Aloy, Sugar, kwa kumalizia hili swala, baada ya kifo chake Haitham kwenye msiba pale, kwanza naweza nikakuuliza swali, kitu gani ambacho unakuwa kinakuchukiza wewe kama mtu maarufu au msanii kwa wasanii wenzako, hususan sana kwenye misiba ya wasanii, yani kinakuwa kinakukera wewe labda kutokana kwa
Na ulikishuhudia
Oh, sorry, mbona
wasanii wenzako?
Kitu
usilie?
Pole.
okay.
Usilie.
Najua ni very emotional Sugar, najua ni very emotional. Very sorry, very sorry.
Samahani sana kama tumekuuliza hili swali, tumekutoa kwenye.
Mjanikera ndo nilivyo nikiwa naongea kitu ambacho
Kinakuuma.
Tunajua ni mtu wako karibu sana.
Oh, pole sana.
Kitu gani ambacho unakuwa haukipendi kutoka kwa watu maarufu hasa kwenye misiba sehemu za huzuni labda?
mimi kitu pekee ambacho nilitamani nimshauri kila mtu kwenye industry, nilitamani sana
So take your time. Hold on.
Breathe.
I'm good.
Subiri, mwacheni kidogo.
Nikamsaidia tissue kama inawezekana.
Ndio maana nilikuwa nataka tusiendelee.
No, I want to speak this.
Yeah, it's good Aloy.
You feel unajisikia comfortable to talk about this, right?
Yeah.
Are you okay?
Yeah.
Tukupe maji kidogo.
I'm good.
Tissue.
Tissue, wipes.
No, niko sawa.
Okay.
Kitu ambacho nilitamani tushikamane sana ni kipindi ambacho mwenzetu akiwa anaumwa, than tunavyokuwa tunatokea wengi sana na makamera kwenye misiba.
Ndio.
Ile spidi tungekuwa tunaionyesha akiwa hai.
Mtu akiwa hai.
Yani sidhani kama kila mtu angekuwa na taarifa ya Haitham, ingali tungekuwa tunajuliana hali na kusapotiana.
Okay.
Kwa hiyo kuna wengine walipewa taarifa, walizichukulia kwa wanavyochukulia wao, lakini viwepo vikundi, wawepo watu ambao tunajua tunaweza big up sana kwa Mwana FA, ame play part kubwa sana kwenye hiki kipindi cha Haitham na watu wote, serikali kiujumla. Yani ila wale watu wangetakiwa kuwepo ambao
Before.
Kabla ya nini
yani ambao kiwepo kikundi yani fulani kwamba mtu fulani akiumwa kuna mtu wetu ya
mtu akiumwa, isiyo ile ya kupostiana kwenye mitandao.
Unachomaanisha Sugar Queen labda kwamba unasema wasanii wanakuwa hawakuwa na mchango sana the way Haitham alivyokuwa katika kuumwa.
sio hawakuwa na mchango, ila nilitamani ule umoja tunaouonyesha msibani
Ungekuwepo kwenye huku wakati mtu muda wote anapoingia kwenye matatizo.
uwepo kabla ya mtu kufariki, pengine tunaweza tukaokoa maisha yake, na baada ya kufariki familia yake inayobaki tuijali pia,
Yeah.
Okay.
Yeah, sure.
tusiishie ile siku tuchukuliwe na makamera sijui nini ya tupost mablog kwamba ulikuwepo.
Ambaye ameondoka.
Baada ya kuwepo tulitamani tuwaone wasanii wapo na ule mtoto.
Point kubwa na ya muhimu sana niloipata kutoka kwa Sugar Queen ni kwamba ni heri kungekuwa hata na kikundi. Sisi wasanii tunajuana, tofauti zetu ziwe pembeni, tumtafute mtu mmoja, mtu unafanya nini katika kwa kikundi, wawe wana
Yaani Wanarudi
Wanajua yani sio kuchangia, yani hata yani chochote kinachotokea awepo mtu fulani tu kwamba atapigiwa simu, kila mtu atapata ujumbe, tutashikamana.
Wanachangia kwamba mwisho wa mwezi au kila wiki kwamba chochote kikitokea ambaye itakuwa rahisi.
Yani iwepo hela fulani ambayo ni constant, lazima mtu atoe.
kwenye swala la afya. Yaani kama nimeelewa, kuna kipindi nafikiri ilikuwa ni BASATA ama ni taasisi gani ambayo ilijitokeza kwa ajili ya kukata bima ya afya
So I
Yeah, ni kweli.
ya wasanii.
okay.
So hapa kinachotakiwa, pointi ya muhimu sana ni kwamba kuwepo wasanii wanatakiwa watengenezewe mazingira mazuri baada, kabla
Mazuri. Baada ya
Kabla.
ya matatizo yote ya masuala ya kiafya kutokea na baada.
baada pia na watu wanaoacha.
Kwa hiyo kuna zile taasisi
Watoto wa wasanii wanadhalilika sana, wengine wa marehemu.
Kweli.
Alafu heshima inashuka. Mfano kama mimi hapa napambana, sawa eh? Umri wangu mimi ni mdogo, sawa. Tuassume namwambia mzazi wangu nataka niingie kwenye sanaa. Ingali mtoto wa marehemu mtu fulani akiwa anateseka, wazazi wangu hawezi kuwa na support kubwa sana eti mimi
Utaona haina maana.
uingie kwenye masuala ya sanaa.
niingie kwenye mambo hayo.
Okay.
Kweli.
Kwa hiyo wale watoto wa marehemu wangeshikwa, hata sio direct. Mnajua kuna vitu fulani mkivifanya watu wanafuata nyuma. Kweli.
Hivi Sugar, unamchukuliaje mtu anavyokuja kwenye msiba, kwenye mazishi labda?
Muda wetu umeisha eh?
Amekuja amependeza nini, amevaa cap, amevaa miwani, amevaa eleni, amevaa cheni. Unamchukuliaje mtu kama huyo?
Mtu kama huyo, kuna watu aina tofauti tofauti, sawa eh? Tuseme utandawazi umetuharibu sana. Mfano mzuri Alikiba, kuna kauli aliongea ambayo Waislamu hawakuipenda, ile kauli ya kusema nyi Waislamu nini, nyi Wakristo nini.
Wakristo, yeah.
Ile kauli ni sahihi kabisa. Kwa dini ya Kiislamu hairuhusiwi kabisa kusnap wala kumuona. Mimi marehemu mamangu amefariki, sikumuona sura yake kwa sababu alikuwa tayari ashaoshwa, ashasomewa dua na vitu kama hivyo. So haikutakiwa kusnap, lakini ni utandawazi, huwezi kujibana, unasikia?
Kuzuia. Yeah.
Kwa hiyo kuna utandawazi umetuharibu. Mtu mwingine anataka afike pale no, sio aonekani, anataka afike kwenye msiba wa Haitham, lakini mimi Sugar mmenizoea nikiwa na makeup.
Aonekane.
Najichukulia mfano tu Sugar. Ile imetokea msiba natamani nifike nina vidoti, au sometimes branding inanisumbua, yani ni kweli.
Eh?
Tunge extend kidogo maana nyi, don't you feel comfortable to talk with Sugar Queen? Huh? I'm sorry.
Sasa tunaenda
Watajua what to do. Sugar, wewe ni mmoja kati ya mavideo vixen ambao mnafanya vizuri zaidi, na kwa sasa hivi wapo wengi ambao wanakuja, mfano Sofia Ameloa. Unajisikiaje mtu akikufananisha na Sofia Ameloa?
Mtu akinifananisha na mtu yoyote mimi sijisikii vibaya kwa upande wake yeye kwa sababu ameamua, ila mimi ninachoamini hakuna kama mimi. Afu mimi hapa, yani mimi ni mimi tu, hatupo wawili.
Ni kitu gani Sugar Queen anacho Sofia Ameloa hana?
Mimi nahisi kuwa mimi tu, ndo hawezi kuwa mimi, na mimi siwezi kuwa Sofia Ameloa.
Wewe mtu akisema kwamba, au tuseme ukisikia mtu anasema kwamba Sophie Sugar hamwezi Sofia, wewe unaamini kuhusu hilo kwamba wewe humwezi Sofia?
Kwamba mimi simwezi.
Sofia yani ana yani ile unajua Ameloa, yani kwamba ana
Ana jina lake kwamba yeye anajulikana
mtoto ameloa,
yani wewe yani kwamba
zaidi kuliko Sugar Queen.
amenyeshewa na mvua.
Sugar Queen sio
Yaani ukisema Sofia Ameloa watu wamemwelewa. Sugar Queen, Sugar Queen ndio yule yule fulani.
Unajua kitu kimoja hivi, ushai kwenda kwenye mnada, unakuta watu wamepanga mstari, watu wanauza viatu, afu unakuta viatu ni vile vile. Kwa hiyo kila mtu ana riziki yake na kila mtu ana watu wake, atambe pande zake.
Ukiwa na maana gani?
Na
Naweza kwa.
Pande
Pande zangu hawezi
Una
zangu hawataka.
kutamba.
tattoo?
Okay.
Sina tattoo.
Kwa nini hujachora tattoo mpaka leo?
Basi tu siwezi kuchora.
Kitu gani ambacho kipendi kwa video vixen wa Bongo?
Kitu ambacho sikipendi kwa video vixen wa Bongo, mimi hamna kitu ambacho sikipendi, ila nilikuwa natamani mimi naona kila wanachokifanya wanakipenda, ila tu ni kwamba tumekuta Tupo kwenye dunia ambayo watu hawana upendo, kwa ndo huko
Ah, hii.
Wewe kuna mtu yote unachukiana naye videographer mwenzako?
Hapo mpaka amesema hivyo, jua labda kuna kitu.
Yeah, ndo nataka kujua.
Kwani uzungumzie in general kwamba watu wote hawana upendo, dunia ambayo haina upendo?
Kuna mtu yoyote?
Maana unazungukwa na masnitch ama?
I mean hatujazungukwa na masnitch. Ninachokisema ni kwamba light sisi tungefika mavixen tukaambia kwamba waga kuna kikundi cha mavixen cha misiba na nini, sisi tungefuata, tungewakuta dada zetu waliotutangulia waliofanikiwa kufika mbele zaidi.
Oh, okay. Okay.
Hatujakuta chochote, sisi tumekuta vitu ni vurugu vurugu, huyu amemtukana huyu, huyu amemtukana huyu, kasema huyu hajiwezi, huyu hapendezi, mimi najua kupendeza, mimi najua kuswitch, mara leo amepatana, kesho amegombana, sisi
Na nyinyi mnaenda na vurugu.
Ushawahi kukutana na Gigy Money?
tunavyoenda. Yeah, ndio.
Gigy. Ushapiga story na Gigy.
Yeah.
Kitu gani ambacho alikwambia?
Kitu ambacho aliniambia, nilimkuta hapo na Luka Swahili. Akachukua tu namba, tukapiga story hivyo na tukionana tunasalimiana hivyo.
Nafikiri Gigy naye pia alianza kwenye mambo ya Vixen, si ndio?
Yeah, sure.
Kabla
Yeah, nataka nimuulize labda hivi baadaye Sugar Queen
Jo, wewe pia una ndoto za baadaye kuswitch nini kama Gigy kwamba nishacheza sana kwenye video za
naye pia
yes.
watu na mimi nataka niimbe.
Inshallah.
Utafanya hivyo.
Inaweza nika switch, kila mtu atapinduka kivyake.
hivi nyimbo gani, msanii gani wa kike ambao unampenda Bongo?
I mean, oh, yeah. Kwanza kabisa mimi nilikuwa napenda sana nyimbo za marehemu. Napenda nyinyi mngezisikiliza. Wa pili kabisa sasa hivi anakuja kuja Zuchu ananikamata.
Ngoma gani ya Zuchu unaipenda?
Zuhura sasa hivi anakuja moto kila sehemu.
Ngoma gani ambayo unaipenda?
Hii mpya hii
Hani.
Naringa.
ya Naringa.
So, wewe ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye ngoma?
Nilijua utasema yeye ndugu yako sema
Yaani unasema yani huyu akinipa nafasi nifanye naye ngoma mimi nitaua humu ndani nitacheza.
Msanii.
Ambaye unatamani yani kwamba akupe nafasi tu uende.
Ana mkamate kamate kama baddest vile ulivyominya minya. Maana mule hajakuminya wewe, umeminya wewe.
Msanii gani? Tuanze na wa kiume.
Vibade sijachafuka kweli.
Kwanza kabisa mimi na dreams, yani mimi vitu ninavyofuatilia sana ni vya international napenda.
Tatua.
So dream yangu mimi ni wa Nigeria, kwa
Kama hata mmoja tu.
ya Nigeria wote.
Hivyo wewe Sugar Queen au tongozi na mastaa wakubwa kama kina Harmonize, maana Sofia ameloa, amepiga ameloa tukatongozwa, maana anasema mpaka sija amelala naye bwana.
Na
Inasemekana lakini.
Anapenda mambo hayo. Muda wetu umeisha jamani.
Wewe utongozi, wewe utongozi.
Swali la mwisho.
Wewe utongozi.
Hamna mwanamke asiyetongoza.
Wewe inakuwaje au huyo ambaye ulituambia uko naye mbongo ni star, ni mtu maarufu?
Hapana.
Kwamba unawakatalia watu maarufu?
Na wakati ile jana sijaelewa.
Unatongozwa na watu maarufu?
Ya unatongozwa. Sasa jamani, mimi nataka nitoe mfano mmoja tu. Nesi, mimi hapa siwezi kuanza kupata eti wanajeshi huko au sijui.
Kwa sababu ufanyi nao kazi.
Ya, mimi watu naokutana nao ni kwenye environment yangu.
Kwa ni
Aha.
Ah, ndo wanakuwa watu
kawaida.
Kwa hiyo it means
Anaweza akawa sio msanii direct, lakini mimi siwezi kuja kukutana na madaktari huko wapi wapi.
Ushawahi kudate na msanii?
Yeah.
wa star wa kibongo.
Nani? Bongo bongo.
Star wa kibongo.
Ndio wa kibongo, alikuwa bongo bongo flavor. Ngoja, bongo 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 bongo.
Nani huyo?
Hapo swali hiyo ya mwisho ndio inatufungia leo ndugu.
Yeah.
Alikuwa msanii gani?
Msanii.
Wa bongo flavor, bongo movie.
Sema mangu sutaje sasa ni nani si nakusikiliza hapa.
Nimewahi date na Bongo Flava, Bongo Movie.
Bongo Flava nani sasa?
Bongo Flava ni nani? Kuwataja no.
Ilikuwaje ukaachana naye?
Ah no, yeye ni sema serious. Sasa tulikuwa kwenye relationship.
Ilikuwaje mkaachana? Ni hatukujua watu kwanza.
Sasa si unajua sisi ni kawaida. Haya, mkujua?
Kwa nini?
Wapo walikuwa wanajua.
Okay.
Kumbe anajulikana.
Sasa wa Bongo Flava ni nani? Uja.
Yupo tu.
Sasa nani sasa anajua?
Baddest.
Sio, siwezi kutembea na baadaye.
Itakuwa baddest.
Kwa nini? Mbona umekataa sana?
Itakuwa nani?
Yaani siwezi kutembea.
Bongo Movie?
Kwa nini?
Bongo Movie?
Bongo Movie. Hollywood.
Bongo Wood. Bongo Movie kuna mtu ambaye umetoka. Alafu inaelekea penzi la Bongo Flava huku ilikuwa sio tamu kuliko Bongo Movie.
Amesema, kasema Bongo Movie, kasema na Bongo Flava.
Ndio namwambia sasa.
Bongo Flava amekataa. Tukasema Bongo Movie.
Yaani kama alikuwa ana vibe nalo Bongo Flava huku, maana kuja baddest kalikataa. Huku Bongo Movie huku mapenzi itakuwa kwa matamu sana.
Bongo Movie.
No, nimedate, yani mimi hapa hao ndo watu niliokutana nao.
Nani sasa hawana majina?
Siwezi kuongelea kwa sababu nina mahusiano mapya sasa hivi.
Ah. Bwana, nani Queen?
So, okay, sorry for the last one, sorry. Ni video gani ambayo ilikuingizia pesa nyingi sana hadi ukasema hii video nimeua?
Video ambayo iliniingizia pesa nyingi. Video moja hivi nilitwaga. Alikuja yule The Ben yule aloimba ame boda boda Zanzibar.
Oh, okay.
Alikuja Zanzibar, nikaitwa kule, Sikufanikiwa kushoot na Diamond na yeye, lakini nilishoot na yeye mwenyewe.
Ah, plani zako zilikuwa kushoot na Diamond yani.
No, niliitwa kwa ajili ya hivyo, lakini walikuwa wanataka mtu mrefu.
Yeah.
Kwenye picha ilikuwa wanahisi mimi ni mrefu.
Oh.
Kwa hiyo kama ungekuwa mrefu ulikuwa na Diamond pale.
Si ni video ya watu wawili, kwa hiyo nikashoot na msanii.
Ah, so ile the idea ile ni ngoma ya boda boda. Okay.
Nikashoot na ule msanii, ile nilipwa vizuri sana. To be honest, hela nilolipwa vizuri sana, lazima kuna mkono wa mtu wa nje kidogo.
Ilikuwa ngapi? Dola ngapi?
Hapana.
Dola elfu tatu
Kama shilingi ngapi?
Lakini ilikuweza
tatu.
Au dola 5,000 hivi sijui.
kufanikishia kufanya kitu fulani, kununua kiwanja au nini nini?
Yaani nimsababishia, unajua kuna zile hela zinakujaga zile. Mfano kama yaani unajua kwenye tasnia tukipiga story kuna hela fulani zinakujaga zile. Yaani ulikuwa una shida nayo.
Kwa kile kuja kama milioni 5 hivi kap ya fast, sio?
Si ndio?
Nyie mna mdomo.
Milioni 5 hapo ulitoa itakuwa.
Umo umo.
Mashuga dadi vipi ndugu yangu? Maki masponsor bwana akionaga vitoto vizuri. Oh, director Luka nani Swahili nipe namba yake. Mipunga fast anaanzaga na miamala.
Mzee, ina umo umo. Hivyo hivyo.
Ma.
Wewe nimekwambia hivyo hivyo, yani kwa hiyo mifeni ya hivyo hivyo hivyo. Hilo swali lako majibu tayari unayo. Anyways, jamani muda wetu umeisha, right?
Sure.
Thanks for your time.
Asante.
Na karibu sana wakati mwingine tena ukitaka kuja kwenye The Package ya Lokoma Radio.
Duku duku, ukiwa na chochote unataka kusema, sisi hapa tupo kwa ajili yako.
Asante.
Sawa. Oh, to sign off. Mzee.
You already know. Eh bwana, me I go by the name Twitch. Leo tulikuwa na Sugar Queen, the female video vixen Tanzania nzima, unamjua hadi Basata. Ana tuzo yake timu.
Kabisa.
Kwa nini hujaja na tuzo leo?
Nimesahau jamani. It's okay.
Tunaitaka hiyo wakati mwingine.
Sawa sawa, shida.
All right.
So here I am, Teresia Patrick, but you can call me Teddy Nana. Follow my Instagram account as Miss Teddy Patrick. Lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kulike kwenye YouTube channel yetu hapo. Lakini siachi kuwakumbusha kwamba msiache kufuatilia Wimbi series inayoruka kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa on DSTV, Maisha Magic Bongo, channel number 160.
Yep, sir. Mimi naitwa Aloy Sazia, unaweza kunicheck kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, unaandika Aloy Sazia, ALOY Sazia. We sign out. Bye bye.
Oh, wait, na wanakupataje kwenye mitandao?
Kwenye mitandao ya kijamii yote napatikana kama Sugar Queen TZ.
Okay, here we go.
Superstar.
Bye bye.